Sasa ni rasmi kwamba Bundesliga itarejea tena viwanjani Mei 16 na kuwa ligi ya kwanza kuu kati ya tano za kandanda barani Ulaya kuanza kutimua tena vumbi baada ya kusitishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Hii ni baada ya serikali ya Ujerumani hapo jana kutoa idhini kwa DFL, hiki ni kitengo kinachosimamia ligi hiyo, kuanza tena kumalizia msimu. Na hii leo afisa mkuu mtendaji wa DFL Christian Seifert ametangaza tarehe hii akisema kwamba inafahamika na inaeleweka kwamba kandanda bila mashabiki sio kitu ambacho ni kizuri sana kuendelea ama kitu ambacho kinastahili, lakini kwa ajili ya kuvinusuru vilabu ambavyo vipo katika matatizo makubwa ya kifedha na wafanyakazi, au kuzinusuru ajira za maelfu ya wafanyakazi ambao wameajiriwa na vilabu hivi na mashirika mengine ya kandanda hapo Ujerumani, inabidi wachukue uamuzi huu licha kwamba kuna kitisho cha kiafya, lakini wataweka utaratibu na hatua kali ili kuhakikisha kwamba mechi hizi zilizobaki 9 msimu huu zinafanyika kwa njia ya iliyo salama na kukamilika salama salmini. Na bila shaka ikumbuke kwamba kabla ya kuanza mechi hizi itabidi wachezaji au timu zichukue hatua kali za tahadhari za kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wachezaji na wafanyakazi, na zihakikishe kwamba wachezaji wanawekwa katika kambi za karantini, kambi za mazoezi ambazo zitakuwa ni za karantini kabla ya kuanza mechi hizi. Mechi zitachezwa bila mashabiki uwanjani kwa mujibu wa utaratibu au mpango uliowasilishwa kwa serikali na DFL, na kwa hiyo ni mambo ambayo yatafuatiliwa kwa karibu. Christian Seifert amesema kwamba ratiba ya mechi hizi itaendelea pale ambapo ilikuwa imesimamishwa katika mechi ya 26, na hapa ina maana kwamba mtanange kati ya watani wa jadi Schalke na Borussia Dortmund utakuwa katika wikendi ya tarehe 16.